Done.
Na kutoka Turkana tuelekee Trans Nzoia ambapo gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amewataka viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza kaunti hiyo kutotumia taasisi za serikali kuhujumu utendakazi na kuharibu uhusiano wake na Rais William Ruto. Natembeya ameelezea kughadhabishwa kwake na baadhi ya viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza anaosema wanatumia taasisi za serikali kama vile tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC na idara ya DCI kumpaka tope na kumwekea vizingiti katika utendakazi wake, wakiangazia tu siasa za mwaka 2027.
Wanasema mambo ya Trans Nzoia, kama Natembeya anataka ni mtu wa Azimio lazima apitie kwetu. Na mimi nimesema leo mchana watu yangu wa UDA, Kenya Kwanza, nyinyi kuwa mbele. Kwa mambo ya kwenda State House, mimi hamtaona ati mimi napanga panga kitu ya kwenda huko. Nyinyi panga mtupeleke huko sasa. Maswala ile tuliomba rais, mimi sifuatilii. Nyinyi fuatilia. Maana mnasema serikali ni yenu, mnanifinya mimi, fuatilieni, si ndio? Ile mimi napata kidogo kwa national government, kwa treasury, ile inakuja na kaunti zingine, wacha tufanye kazi ambayo inafanya nini? Inawezekana. Lakini ingine ya kupigana ni kama tunapigania like you are fighting over the president's love. That childishness, I'm not there. Lakini tunataka siasa ya Trans Nzoia ichezewe Trans Nzoia, isichezewe Nairobi. Mtu ashindwe na siasa ya hapa ipeleke Nairobi. Hapana. Na yuko Nairobi mimi nimefanya kazi huko, nilikuwa Harambee House, nikakuwa DC Kamukunji huko. Nairobi naijua kuliko hawa jamaa. Kwa hivyo hata Nairobi ni nyumbani tu, lakini wawache fitina ya kuandika usitaki Natembeya kila mahali kwa CID, kwa EACC, kwa Senate, sijui kwa wapi. Tucheze siasa yetu wapi? Hapa.
Kando na hayo, wana mazingira katika mji wa Malindi wamezindua